Matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri.
Wewe mbwa vipi? Hiyo nguo vipi?
Upo mlofu yangu za kaka ndio nilikuwa nataka nifulie nguo.
Ovu? Hivi wewe tangu lini hayo mang'amba yako ukafulia na sabuni? Eh? Hivi mama yako anajua kweli kama hayo mang'amba yako unafulia na sabuni? Umekuja hapa nguo zenyewe mbili zimechafuka, chafu chafu chafu, eti nataka nifulie sabuni. Una akili wewe? Eh? Wewe una nguo na mang'amba. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho wewe nguo zako kufulia na sabuni. Hivi tangu umefika kwenye bangalo letu unataka kujikuta superstar? Unataka kufua mang'amba yako na sabuni? We chizi eh? Wewe hapa unaishi kama mfanyakazi tu, hauna hadhi yoyote. Yaani hii minguo yako miwili kaukani kuvaa unataka ufue na sabuni? We mjinga eh? Ehe, vipi chai umepika?
Tena nimewasha moto hapa, nilikuwa nafunguza blaza hapa mara moja.
Hivi wewe una nini wewe? Wewe kifaa una nini wewe?
Naomba nisamehe dada.
Hii nyumba imekushinda eh?
Hapana.
Ili bangalo limekushinda.
Hapana.
Utarudi kwa mamako mapema. Unajua mapema? Mimi siwezi kuishi na mtu ambaye haelewi. Kila siku tunaongea na wewe. Fanya hiki wewe unafanya hiki. Fanya hiki unafanya. Yaani umekaa umelegea legea kindezi ndezi. Ukoje wewe? Yaani bado ni vitu vingine sio tayari itolea wapi? Huo umeosha vyombo, umepika chai. Yale maharage pale naomba uyabandike. Sio unanielewa? Na ule uchafu pale naomba utoke. Yaani mbwa unakuchukia wewe mbwa wewe.
Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri.
Irene. Irene mwanangu.
Bema.
Huyu mbwa kifaru yuko wapi?
Alikuwa hapa lakini sijui ameenda wapi.
Ah. Chukua hii hela ukimwona umpe akanunue sukari.
Sawa mama.
Ah.
Hivi huyu mama yuko sawa kweli? Anawezaje kumtuma kaka angali mimi nipo? Hapana, acha niende mwenyewe.
Wewe tunaishi. Mamako nani? Ni wewe una mama kama mimi? Unajichanganya eh? Wewe nivuruge tu mafaili yangu kichwani. Naisha.
Na wewe kelele. Wewe uangalie sura yake. Huyu mama yake huyu.
Alafu Irene una mdomo sana wewe.
Anajikutaka kwa sasa hivi.
Umeamua unawishwe. Mpe.
Changamka. Changamka.
Naisha vizuri.
Hebu nimalizie na mimi huku. Mam.
Wewe umenawa mkono gani unakula mkono gani? Eh? Alafu unajifanya uelewi wewe. Wewe, eh? Wewe. Wewe mkono gani unakula? Eh? Mkono gani unakula huu? Wewe. Pumbavu. Alafu siku nyingine usinikalie hapa karibu. Una kikwapa kibaya. Umenielewa? Umeoga wewe kwanza? Eh? Kwa nini hujaoga kabla ya kula? Alafu sambusa yako ndio hiyo hiyo. Hamna kuweka hapa kutule uchafu wako. Umenielewa mpumbavu wewe? Unakula bila kuna nini kupiga mswaki? Ukaoge. Usikae hapa karibu na mimi. Umenielewa? Unakaa kule. Pumbavu mkubwa.
Mtu mwingine bwana.
Hizi natosha.
Wewe. Wewe. Nakumwagia chai ya moto sasa hivi. Liangalie.
Koma. Sasa unaona unachokifanya iko sawa.
Hivi ile mbona una mdomo sana?
Mwache afanye sawa yeye. Muda yake iko jikoni.
Dafai.
Nyewe mnamdekeza.
Kula, wewe si mloe. Liangalie, unatema tema nini?
Uso kuchekea huyu.
Kuleni. Na ungemwagia mbeleni. Si malaya wewe. Kwa sifa zako sizisikie mtaani.
Una shida gani wewe?
Na hamna kula hapa.
Wewe unatetemeka nini dume zima kama kidege? Unatetemeka nini? Eh? Alafu wewe mabati yako wewe. Baba. Usiangalie wanangu hivyo wewe. Nini? Chakula unaletewa wewe.
Vipi hapa? Mbona kuna kelele? Kwa nini mnafanya kelele hapa ndani?
Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Mama mpe chai yake.
Nipe chai yako Abduli.
Mama mpe chai yake baba bwana.
Asante mwanangu.
Umeambiwa wewe.
Na kelele.
Wewe Kifaru, nipe chai yako. Sina kwambia wewe nipe chai yako. Lete.
Wewe lini kelele?
Nini ah?
Bakifaru. Tangu lini ukaonja chai za watoto? Leo kama mara ya kwanza na mara ya pili. Tangu lini?
Nisikilize mama Kifaru. Tena nisikilize mama Kifaru. Nielewe mimi mumeo. Alafu nikuulize kitu. Kwa nini Kifaru anakunywa chai iliyokuwa na chumvi, wengine wanakunywa chai iliyokuwa na sukari? Nini sababu yake?
Kwanza usiniite mama Kifaru. Mama Kifaru anaweza kakaa mimi mrembo. Huyo mama Kifaru wenyewe hata sijui ikoje uko naliona tu toto lake hata alieleweki. Ukiliangalia unaliona kama toto, ukiliangalia unaliona kama jitu zima. Usinifananishe na mama Kifaru na tena usirudie uniite mimi mama Kifaru. Alafu nikwambie mwanao Kifaru anaipenda chumvi. Chumvi anaipenda. Tangu huko alikotoka kijijini anakunywa chumvi. Kwa hiyo alivyokuja hapa sukari hataki, anataka chumvi. Mimi nitamchagulia kiungo.
Wewe Kifaru, ina maana wewe unapenda chumvi hutaki sukari? Mama Kifaru, ukweli huu?
Kifaru anaipenda chai ya chumvi.
Eh?
Tangu kafika hapa yeye kijijini kwao huko alikotoka anasema chai yake ya chumvi. Kwa hiyo asipewe chumvi.
Unasemaje?
Anapewa chumvi, kile kitu anachokitaka mtoto ndo anapewa. Wao wengine wanataka sukari, wamepewa chai ya sukari. Yeye anataka chumvi, amepewa chai ya chumvi. Kuna nini hapo cha ajabu? Chumvi na sukari vyote si viungo.
Wewe Kifaru, Kifaru, ina maana wewe hautaki sukari unapenda chumvi?
Ndio. Baba, ndo maisha yake ndani tangu afike ndani ndo maisha yake.
Wewe koma wewe. Una mdomo sana wewe.
Lakini baba, kila mtu si anakunywa kitu ambacho anakipenda. Yeye anapenda chai yenye chumvi.
Umeelewa hapo baba Kifaru? Maki sio unakuja unatoka huko uonje chumvi, uonje sukari, watoto wanavyotaka ndo tunavyofanya. Umenielewa? Kwa heri.
Alafu baba, huyu ambaye unamuona wa maana, unayempenda, usichokijua ana mahusiano na Kifaru.
Nini?
Ndio.
Unasemaje wewe? Mwanangu. Mwanangu, hichi ninachokisikia kina ukweli gani? Ina maana nyinyi mna mahusiano? Kifaru, una mahusiano na dada yako wakati unajua huyu wewe na huyu ni ndugu kabisa. Nyie wote watoto wangu mimi. Haiwezekani munitie aibu. Nitaweka wapi sura yangu? Mimi ndio baba yenu, hakuna mwingine.
Lakini baba, mimi sina mahusiano na dada. Mimi namheshimu kama dada yangu. Lakini kwani baba, wewe umenitoa kwa mama yangu humu ndani nije niwe mfanyakazi au ulinitoa kwa mama yangu nije niwe nani humu ndani? Hizi ni sababu zinazotafutwa mimi niondoke humu ndani. Lakini baba, kwa nini unashindwa kusimamia uhalisia wako kama baba humu ndani?
Sijakuelewa. Kwa nini unanifunga funga kumesa nina nahau? Nini tafsiri ya maneno yako?
Baba, ukijitambua wewe ni nani, na mimi utanitendea haki mimi ni nani. Lakini kama unashindwa kusimama kwenye nafasi yako wewe kama baba, nirudishe kwa mama yangu. Kuna vitu ambavyo huvijui humu ndani, ila siku ukivijua utakuja kujua ukweli ambao unasababisha mimi naishi hivi humu ndani. Ipo siku.
Hailin, lina ukweli gani hili?
Baba, halina ukweli wowote. Hizo ni chuki zako tangu mimi na kaka, ili kaka aondoke. Baba, usipokuwa makini, kaka ataondoka humu ndani.
Sawa, nimekuelewa. Nitachunguza nisije nikajua hilo. Sawa.
Yes. Ipo siku utakuja kujua. Na sidhani siku utakapokuja kujua ukweli, nafsi yako utaiaminisha hivi.
Asante.
Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri.
Habari za leo?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Upo?
Nipo.
Hapa hapa kweli? Mbona hatuonani?
Kimya, haya mambo mengi sana ya kazi, majukumu yamenibana.
Majukumu gani hayo mtoto mpaka unamwacha anateseka namna ile, anateswa na ule mama, yani vugu vugu mpaka mitaani hapa majirani wote sisi tunajua.
Mtoto gani unazungumzia?
Si yule mwanao, yule mwanao wa kiume.
Huyu Kifaru?
Ndio, yule mwenye vindevu. Ndio yeye anateswa yule mtoto. Yaani sijui nikwambieje jirani yangu. Ina maana wewe huoni?
Mimi nashukuru tena, nashukuru sana jirani. Maana hilo jambo mimi nilikuwa silijui. Mizali umeniambia. Mimi nashukuru, nitalifanyia kazi.
Lifanyie kazi. Hiyo neno lifanyie kazi. Hivi mpaka majirani unajua wengine hapa tulikuwa tushakaa kikao tumpeleke hata serikali ya mtaa.
Basi ngojea mimi nikalifanyie kazi. Maana yake sikulifahamu hilo mwanangu mwenyewe.
Mwanao.
Hapana, ngoja nikalifanyie kazi sasa hivi.
Haya, na mimi nashukuru.
Na mkubwa, nguo zangu zimetakata kweli?
Zitakate wapi? Tangu lini yule akajua kufua nguo ikatakata na alivyolegea vile?
Na Kifaru kwa simpendi, namsubiri siku wala nimchome hata kisu yani.
Itakuwa mfanya jambo la maana.
Yaani wewe unampenda, mimi ndo namchukia mpaka namchukia tena. Sijui kwa nini tunakaa kizembe humu ndani. Kwani sisi tunamshinda yule mtu?
Acheni lombani. Nyie mbona mna magumu sana katika mioyo yenu nyie eh?
Alozaliwa naye kaanza. Hivi wewe?
Mbona eleweki? Wewe upande gani kwani?
Kwani wewe mbona unamtetea sana Kifaru? Wewe unamjua yule? Wewe ndugu yako yule? Yeye hapa kama mfanyakazi tu. Ana undugu wote na sisi.
Na wewe umezidi. Usijifanye mdomo mrefu, tafuta umezaliwa na ule Kifaru. Mwangalie.
Alafu namuona tu sasa hivi anaenda enda lesi na kifaru wake. Sasa subiri. Utaingia kwenye kesi yake.
Kwanza hapo hapo. Unajua kinachonishangaza mimi? Mama anashindwa vipi kumuua Kifaru? Amesema amemwekea sumu mara ya kwanza kwenye chakula. Hakula. Alitaka kumchoma na kisu. Hakuweza. Anashindwa shindwa vipi?
Hata mimi nawaza hivyo hivyo. Yaani kwa ajili gani mama aseme si mama si kamchoma kisu, ameshindwa kufa, si sumu kashindwa. Sasa subiri. Mimi naingilia kati. Yes, alizungusha. Wallahi. Nikishindwa kumuua Kifaru, mimi sio mwanaume.
Hivyo hivyo yani yule lazima afe.
Shikamoo.
Shikamoo baba.
Vipi, mbona uko sawa?
Mimi niko sawa.
Baba, sio kawaida yako.
Nimeshasema mimi niko sawa. Labda niwaambie kitu tu. Kinachoendelea hapa ndani mimi nakifahamu mwanzo mwisho. Msinifanye mimi mtoto mdogo. Sasa subirini majibu yake mtapata.
Sababu unajua nini? Ah, maskini.
Kumekucha. Si wenyewe ndo tumeshangaa hivyo hivyo, kaja hapa tumemsalimia lakini hajaitikia vizuri. Sijui hata ana shida gani.
Msichukulie mambo kiwepesi hivyo.
We naye asikusumbue. Inawezekana kavurugwa huko huko anakotoka na vipengele vyake huko, si unajua tena wazee hao.
Na chochote huko.
Sasa unaona mzee mwenyewe ndio hivyo kaudi kabunda.
Sawa, naye hata siku hizi unipendi. Yaani hapa asubuhi mnakunywa chai hata kuniamsha.
Ni kuamsha mwenyewe usikii.
Nimepitiwa tu.
Ha. Haya. Una lingine?
Hamna.
We dada, kwanza lini sasa hivi mkaanza kuitana pembeni na kati sio wana familia?
Ha? Kwa maongezi ya kwangu mimi na mume wangu mnataka ni tuyaongelee hapa na nyie msikie liweje.
Siambie ukweli.
Wewe naye koma wewe.
Hey! Chezea mume wewe. Manake hapo kwanza nicheke wewe.
Au sio bure wewe utakuwa unataka wewe.
Babu wewe samahani. Wewe unaanza kuwa na mtu kama mimi? Eh? Hivi unanionaje kwa mfano? Kwa hiyo mkubwa vipi sasa? Na baba kaingia hapa tunasikika kwa ofisi sina nani huko. Kwa hiyo masuala Tunafanyaje? Kwa hiyo basi atashemeje hapa tufanye nini? Pango.
Vipi hapo baba wewe? Una chochote kitu?
Sina hata mimi. Sasa unacheka nini hapo? Nyie kinachowachekesha nini hapo?
Kaka Duli, wewe unafikiri bwana kamtongoza dada? Yeye mwenyewe tu kajishobokesha pale na watu wakijua kesi ya ulawiti.
Hey! Halo.
Unacheka mtoto wa kiume wewe, unaulizwa na mkeo una chochote kitu, unasema huna chochote, afu ulitoka.
Ah? Mimi wa kiume, wewe wa kike.
Mimi nipo kwetu hapa kwa baba yangu.
Alafu wewe ndo katafute ndevu hizi zinakuja ukubwa huo. Wewe ndo katafute na wewe hela tuone kama rahisi.
Nawe Abdul mwenzangu acha kujizima data. Wewe kama ndio mwanaume mwenzio kwamba hela hana. Wewe mwanamke si mwanaume.
Ikawa nitakiharibu mwenyewe. Nitakiharibu mwenyewe kikao, maana shaanza kugeukana sasa hivi naishi kinafiki hapa.
Kinafiki wapo, usiambie ukweli. Wewe ushakuwa unajisahau, umekaa tu hapa na dada zako unachamba chamba umbea muda wote. Wewe ndo katafute hela huko.
Sasa kifaru na usi sawa tu. Yaani kama hapa wamekuja ukweni kwao wamekuja kufuata mume wao.
Ha?
Umeona? Umeona anavyodharau? Mimi nakwambia huyu anadharau. Kipindi na riziki zangu hapa ndani nilikuwa naheshimika. Lakini baada ya mimi kufilisika mnaniona kama kituko. Alafu unawezaje kunitusi mbele ya mke wangu? Huo ujasiri unautoa wapi? Nisikize. Nitakuja kufanya kitu kibaya, familia yako inione mimi mbaya. Alafu hichi kikao mimi kimeshanishinda. Naondoka zangu.
Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Ngome ya matatizo